Karibu katika kipindi cha Mtaa kwa Mtaa, kipindi kinachozamia maisha ya watu wa kawaida, changamoto zao na suluhisho wanazotafuta kila siku. Katika pita pita za mitaani, si ajabu kusikia watu wakitaja mikopo ya haraka maarufu kama kausha damu, mikopo poa au mikopo chapchap. Hii ni aina ya mikopo inayotolewa na watu binafsi, inatolewa na kampuni binafsi au taasisi za fedha kwa lengo la kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo na wajasiriamali. Mara nyingi ofisi za kampuni na taasisi hizi hupatikana karibu na maeneo yenye shughuli nyingi za biashara ili kuwarahisishia wakopaji kupata huduma hizo kwa urahisi. Hata hivyo, pamoja na urahisi wa kupatikana kwa mikopo hii, wengi wa wakopaji wanajikuta wakiingia katika mzigo mkubwa wa riba na masharti magumu, hali inayowafanya kuwa maskini zaidi badala ya kuinuka kiuchumi. Pia tutasikiliza maoni ya wananchi juu ya suala hili. Je, wana mtazamo gani kuhusu mikopo hii? Je, kuna walionufaika nayo au wengi wao wanajikuta wakihangaika kurejesha madeni? Ungana nasi tukisikiliza sauti za wananchi toka mitaani.
Kwa jina naitwa Mamusho Selemani Boy, mkazi wa Magomeni C. Changamoto bwana zinavyotokana kwenye mikopo, changamoto ni nyingi. Kwanza tunaanza na mikopo hii ya vigeti au kausha damu. Hii ina changamoto nyingi. Kwanza changamoto zake, kwa maana lazima utaanza kukopeshwa 100,000 ukienda kuomba mkopo. 100,000 hiyo sio unapewa 100,000, unapewa 90,000. 90,000 ile ukipewa unarudi nayo nyumbani ndio uanze kufanya biashara. Kurudisha 4,200 kila siku, na siku ya pili tu unaanza kurudisha. Kwa hiyo huo hapo sio mkopo, na ndio maana ukaambiwaje nini kausha damu. Haya, utarudisha na kila siku, hakuna sijui unaumwa. Kwa maana wewe ukipata huo mkopo usiumwe hata siku moja, wewe uongee na Mwenyezi Mungu kila siku, usiumwe wewe, usifanye kitu chochote mpaka unamaliza mwezi mzima. Sasa huo sio mkopo, soumwa usopata dharura, na siku ya kuacha ujue hapo lile rejesho la shilingi 4,200, yani mara mbili yake. Kwa hiyo hapo unadaiwa 8,400. Sasa huo mkopo, na hapo hapo ukisema mimi labda kazi zangu nyingi au na shida fulani nikarushe, ukirusha ile hela kwanza mawili, iandikwe kama umepeleka rejesho au isiandikwe, na ukilaza rejesho faini. Ushauri wangu mimi kwa serikali, kama nitasikika, watutafutie mikopo yenye kueleweka, yenye riba nafuu, wakina mama tukope ili tufainike mikopo hii, kwa sababu sisi ndio asilimia nyingi, sisi ndio wasomeshaji na sisi ndio waangaliaji nyumba zetu. Kwa hiyo serikali kama inatusikia itutafutie mikopo ambayo ni rahisi kulipa marejesho yake na isiyo na masharti magumu sana, mpaka sisi tukafanya tukashindwa, tukatoleana kunguni, tukafanyaje, na tukikopeshwa tunaweza, kwa sababu hivyo vigeti tuna tunaweza kila siku, ndio itakuwa mkopo wa serikali uliopangwa kwa riba maalumu na kwa riba nafuu.
Kwa majina naitwa Amina Selemani Hoseni na mkazi wa kitongoji cha Magomeni A. Naelezea changamoto au matukio ambayo yanayotokea katika mtaa wetu. Matukio ni mengi, watu tunachukua mikopo lakini mikopo sio rafiki, haitusaidii wanawake na tukandamiza. Kama juzi juzi kuna mwanamke alichukua mkopo wakausha damu. Baada ya kuchukua mkopo wakausha damu akapata msiba, akaenda safarini. Alivyorudi wale watu walikuwa wanataka pesa zao za marejesho, maana ni ukichukua leo kesho unaanza kulipa. Pesa hizo walikuwa hana, wakaingia ndani wakachukua vitanda, wakachukua godoro vya kulalia na watoto wake. Mpaka sasa tunavyoongea watoto wale wanalala chini kutokana na mikopo hiyo. Matukio ni mengi mtaani, watu wanaacha familia zao, wanaacha watoto wao, wanakimbia kwa sababu ya mikopo ambayo sio rafiki. Ushauri wangu kwa serikali, kama mpo na mnatusikia, Mama Samia, wanawake wenzio tunapata shida, tunateseka kwa sababu wanawake sisi sasa hivi tumekuwa vichwa vya familia, baada ya wanaume tumekuwa wanawake. Hivyo tunaomba Mama Samia tuangalie kwa mikopo ambayo rafiki. Mikopo ipo, tunasikia kwamba tuunde vikundi, tuunde vikundi, lakini tuna vikundi zaidi hata miaka 10. Mikopo hiyo hatuipati.
Mimi naitwa Salma Dunia Ramadhani, ni mkazi wa Magomeni, Bagamoyo Magomeni. Na kero kubwa na masikitiko makubwa sisi wakina mama kuhusu kausha damu. Kausha damu ni mkopo wa rahisi, lakini wakina mama tunapata shida na tunapata tabu. Tunapokopa 50,000 baadaye inakuja kutugharimu, na hali ya sasa hivi imekuwa ngumu.
Unaweza ukakopa 50,000 ukalipa kuanzia elfu kama 30, 20 ukakwama. Wenye vigeti kausha damu wanakuja wanakwambia tunataka tuwafilisi, hatukubali, hatukubali, tukubali. Leo tunataka tuingie ndani tuchukue kitanda, godoro, vitu vyote vya ndani. Ukiangalia una watoto, una mama mzee, una baba mzee, una baba mlemavu. Hatuna raha, hatuna amani. Mfano hai kama mimi nishafilisiwa vitu vyote sina, hapa nilipo nalala chini, sijui kwa kwenda, na nina watoto na mzee mlemavu. Kwa hiyo maisha yangu yashakuwa magumu, sielewi, nakimbia mji.
Kwa jina naitwa Asina Juma Matumla. Changamoto yangu ipo upande wa wadhamini kuhusu hivi vigeti na mikopo mingine. Kwa mfano, mtu umemdhamini mtu, hapo natolea kwanza kwenye kigeti. Umemdhamini mtu kwenye kigeti, kapata pesa. Siku mbili tatu yule mtu anaumwa. Siku mbili tatu yule mtu anaumwa. Sasa yule mtu kama anaumwa, unafatwa wewe mdhamini ulomdhamini ulipe hela. Na kama ukulipa hela, basi ujue wazi kwamba vitu vyako ndani vinafanyaje? Vinachukuliwa. Hilo la kwanza. Ila nachokiomba mimi, jamani, mtusaidie. Sawa, mtu huwezi kupata hela bila udhamini, lakini humu kwenye kigeti vimezidi. Kwa sababu mtu hata mwezi mmoja hajamaliza ile ratiba yake hajamaliza ya kulipa, lakini mtu anafatwa mdhamini kinginja nginja. Na ukileta ubishi unaweza ukapigwa, unaweza ukadhalilishwa, unaweza ukatukanwa, wakajikusanya mapikipiki kwa mapikipiki wakakufata pale nyumbani kwako kama vile kukutishia amani mpaka utoe hela.
Naitwa Bwinyi Hamidu Vuguvugu, ni mwenyekiti wa kitongoji wa Magomeni A, kata ya Nia Njema. Changamoto za mikopo midogo midogo, na maanisha hii midogo ambao kwenye vigeti. Changamoto hizi zipo pande zote mbili, wakopeshaji na wakopaji. Nitaanza na wale ambao wakopaji. Wakopaji huwa wanakopa mikopo hii lengo kutegemea kwamba wao wakichukua ili mradi yani kutimiza haja zao. Haja zao namaanisha kuna kina wamama wengi sana huwa wanakopa asilimia kubwa kwa ajili ya kuwasomesha watoto wao, lakini pia kwa ajili ya mambo ya familia, chakula na vitu vingine. Lakini sasa wakati mwingine wanapoingia katika ile mikataba, wao hawaangalii ile mikataba inataka nini, haitaki nini. Wao wanachukua tu, lakini mwisho wa siku sasa wanatoka nje ya mikataba. Ndio maana mwisho wa siku watu wengi sana wanafilisiwa vitu vyao. Kwenye hili wao wanatakiwa wawe makini kwenye mikataba ambao wanaingia. Kwa hiyo changamoto hii inasumbua sana, inafika mahala paka kina mama wengi sana huwa wanafilisiwa vitu vyao ndani ya nyumba, kwa sababu mwisho wa siku shilingi 10,000, 15,000 inasababisha uchukuliwe TV yako, jiko lako la gesi ama redio na vitu vingine, paka godoro na vitanda. Lakini ukija upande wa pili kwa wakopeshaji, wakopeshaji kidogo wamekuwa wako tofauti sana. Wakiona wewe uendi vizuri na mkataba wao, yani wao wako tayari kabisa kuja kukufilisi yani. Namaanisha wanakuja kama usiku. Wengi sana wanafanya usiku. Wanaenda kwenye chumba cha mtu, wanachukua vitu, aidha wengine mpaka kuwapiga. Vitu vingi huwa wanafanya, lakini pia mwisho wa siku wanashindwa kuishirikisha serikali kwamba kwenda kwenye eneo la mtu, kwamba wanatakiwa wao wenyewe pia wajitambulishe aidha kwa balozi au mwenyekiti wa kitongoji. Hii changamoto ndio inasababisha mpaka wakati mwingine sasa watu wanapigana, wengine mpaka kuuana kwenye mikopo hii midogodogo. Kwa hiyo angalizo kwenye serikali pia. Hawa mimi naamini wanaokopesha wanakopesha kwa vibali maalum ambao vimetokea serikalini. Nilikopo naomba basi kwenye wizara husika wao kama wanataka kuwatengenezea leseni basi waje na mikataba yao ambao hata serikali pia waione mikataba yao inasemaje. Sio tu wanapitisha leseni lakini mwisho wa siku hawaangalii mikopo na nini mikataba ile ambayo inawanyonya sana wananchi. Kwa hiyo hili jambo ambalo sisi serikali tunaweza tukaliona la kawaida, kumbe mikopo wakati mwingine wanatengeneza mikataba inakuwa migumu sana kwenye hili. Lakini pia napenda kuwasihi wananchi. Wananchi, serikali sasa hivi imetoa mikopo ambayo ya 10% ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mikopo hii ipo kwa aina watu aina tatu tofauti. Kuna mikopo ile ambayo ya walemavu, tena mlemavu hata mtu mmoja huwa anakopa na kurejesha kwa wakati. Lakini kuna kundi la pili, kundi la kina mama. Lakini kundi la tatu ni mchanganyiko, kundi la vijana wa kiume na wanawake ambao wote wanaweza wakakopa, lakini mikopo hii haina riba. Mimi nawasihi wananchi wenzangu kwamba waende kukopa kwenye mikopo ya serikali ambayo haina riba.
Kwa jina naitwa Halima Hassani, ni mkazi wa Bagamoyo. Jamani, Binadamu wanaoniangalia, wanaonitizama, mama zetu, baba zetu wanapata tabu kwenye hivi vigeti, wanaathirika sana. Mama anashindwa hata kutuachia hela ya unga, anaamua atoke aende zake huko. Inafika wakati mpaka sisi wenyewe tunapata vimia, vimia mbili, tunashindwa hata kuwapa, kwa sababu najua tu tukimpa anatoka hapa aenda kufanya mambo yake mwenyewe anayajua yeye. Sasa wengine tunakuwa tuna roho zinatuuma. Jamani, wapunguze, watupunguzie. Tunahangaika, tunapata shida. Yani tunaenda, yani watoto wanaenda shule, tunaenda shule hatuna hata hela. Siku atakuja kupata hela, mara unakuta kitandani hela hakuna, kashachukua. Hiyo hiyo anatuachia na hiyo hiyo anaichukua.
Naitwa Mwajuma Mzee, mkazi wa Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Mimi ni muhanga, na ni kweli tunaletewa mikopo hii ya kila siku. Unaambiwa unakopa 100,000 unarudisha shilingi 4,000. Unakopa 200,000 unarejesha shilingi 8,000 kila siku ziendazo kwa Mungu. Kwa kweli tunachukua kwa shida, kwa sababu wengine sisi wajane hatuna waume, tuna watoto wanataka kusoma. Ndio unapoona bora nichukue ili mradi nipate kujisaidia, lakini mwisho wa siku sio kujisaidia, ni kuumia. Sababu binadamu unaamka asubuhi unafanya biashara kweli, lakini kuna siku unaamka unaumwa. Lakini siku ambayo umeamka unaumwa mwenyewe, muda umefika, anataka 8,000 yake, huna, anakuzalilisha. Unafuatwa hapa nyumbani, pikipiki nakufuata, nipe hela yangu. Kwa kweli tunatabika, tunachukulia ziki tu, lakini mikopo hii inatuumiza. Mkopo tena wanatuambia kabisa sisi huu mkopo ni labda umekufa, lakini hata kama umefiwa na mama yako mzazi na mwanao, basi uingie ndani utoe 8,000 yao wape. Hawajui tatizo, hawajui kuumwa wala hawajui kuuguliwa. Tunaomba maoni, kama kweli hawa watu wa mikopo wanataka sisi kutusaidia, basi watufanyie kwa wiki, lakini sio watufanyie kwa kila siku. Kwa kila siku wanatuumiza. Au kwa wiki mara mbili kidogo afadhali. Unaponiambia mimi nikulipe 8,000 kwa wiki, kidogo ina afadhali na uwezo kukufichia shilingi 100. Lakini unaponiambia nikulipe au unaweza uwezo kukulipia kukufichia buku 1,000, lakini unaponiambia 8,000 kwa siku naumia.
Jina naitwa Hafsa Abdalla, mkazi wa Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Mimi maoni yangu kwa watu ambao wanachukua vigeti wapunguziwe gharama za kulipa kwa wiki. Kama kwa wiki ilikuwa kila siku, kwa wiki mara tatu, wapunguziwe iwe mara moja au mara mbili. Maana wazazi wetu wanazalilika, wanaaibika, wanachukuliwa vitu ndani, wanazalilika mtaani, wanaenda kufanya mambo mabaya ambao watoto zao tunaiga bila kustahiki kwa sababu wanadaiwa mikopo. Tunaomba mtusaidie kwa hilo. Asante.
Kwa kumalizia, ni wazi kuwa mikopo ya haraka imekuwa msaada kwa baadhi ya watu, lakini pia imekuwa chanzo cha matatizo kwa wengine. Ni muhimu kwa wakopaji kuwa na uelewa wa kina kuhusu masharti ya mikopo kabla ya kujitosa. Vilevile, serikali na wadau wa kifedha wanapaswa kushirikiana ili kuweka mazingira bora ya upatikanaji wa mikopo yenye masharti nafuu kwa wajasiriamali wadogo. Asante kwa kuwa nasi katika kipindi cha Mtaa kwa Mtaa. Endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa hapa Netpro News. Naitwa Irene Jimmy. Asante kutusikiliza.